J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pointi ya msingi, tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne msimu wa mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Ligi Kuu Tanzania Bara, hakika kumenoga. Ligi Kuu Tanzania Bara, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na furaha sana baada ya dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya East Africa, dabi ya Afrika nzima kuweza kuibuka vinara kwenye mabao 5-1 dhidi ya mwenyeji kikanuni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club, hasimu wake, ambapo tunafahamu mara kadhaa amekuwa akikutana na kila mtu akionyesha ubabe wake. Sasa imekuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hivi sasa tokea Novemba 5, lakini siku mbaya sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club hivi sasa tokea Novemba 5. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Dar es Salaam Young Africans baada ya Novemba 5 tena leo jioni wanarudi kwenye uwanja wa Kivana na Coastal Union kutoka pale Mkwakwani Tanga, TANGA, na ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, utakuwa ni mchezo wa 9 kwa Young Africans ambaye sasa hivi anaongoza ligi akiwa na pointi 21. Tukiangalia Coastal Union, yeye yuko nafasi ya 13 akiwa na pointi 7. Mzani wenyewe unaonyesha uko vipi. Hamasa ikiwa kubwa sana, tunafahamu Dar es Salaam Young Africans wamepata ushindi wa mabao 5, ushindi ambao umewafanya wachezaji kuwa na hamasa kubwa sana kutaka kuendelea kuweka timu yao katika nafasi nzuri. Consistency ndio kitu ambacho kinazingatiwa. Sasa kwa msimamo vile ulivyo, kwa faida yako tu mtazamaji, labda ningekupa msimamo vile ambavyo ulivyo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, then tuende kwenye story kamili, kitu gani ambacho nataka nikufahamishe mtazamaji wetu wa Rafiki namba moja ya burudani na michezo. Msimamo mpaka sasa, Dar es Salaam Young Africans ni ambaye anaongoza ligi akiwa na pointi 21. Mpaka sasa amecheza michezo 8. Azam FC nafasi ya pili amecheza michezo 9 akiwa na pointi 19. Nafasi ya tatu ni Simba Sports Club amecheza michezo 7 akiwa na pointi 18. Nafasi ya nne ni Dodoma Jiji FC, yeye amecheza michezo 9 akiwa na pointi 15. Nafasi ya tano akiwa KMC amecheza michezo 9 akiwa ana pointi 15. Nafasi ya sita ni JKT Tanzania amecheza michezo 9 akiwa na pointi 14. Nafasi ya saba ni Singida Fountain Gate FC amecheza michezo 9 akiwa na pointi 12. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar FC Wanankurukumbi Kagera Sukari wakiwa wamecheza michezo 9 wakiwa na pointi 12. Nafasi ya tisa ni Tabora United amecheza michezo 9 akiwa na pointi 11. Nafasi ya 10 ni Mashujaa FC, yeye amecheza michezo 8 akiwa na pointi 8. Nafasi ya 11 ni Ihefu FC amecheza michezo 9 akiwa ana alama 8. Nafasi ya 12 ni Namungo FC amecheza michezo 8 akiwa ana alama 7. Nafasi ya 13 ni Coastal Union amecheza michezo 8 akiwa na pointi 7. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons amecheza michezo 9 akiwa na pointi 7, na nafasi ya 15 ni Geita Gold FC amecheza michezo 9 akiwa na pointi 7. Nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar au Mtibwa Sugar, yeye amecheza michezo 9 akiwa na pointi 5. Vile ambavyo msimamo ulivyo unatoa taswira halisi ya ligi kuu mchezo wa leo, Coastal Union akivana na Dar es Salaam Young Africans inaonyesha taswira sahihi ya mchezo huu wa leo. Sasa story ni kwamba katika mchezo wa leo tunafahamu Dar es Salaam Young Africans wanaingia kwenye dimba la Mkwakwani pale TANGA wakiwa wameimarika zaidi kwa ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Simba Sports Club. Wanataka kuongeza ile kujiamini, consistency, na kwenye msimamo wa ligi kuu kuendelea kukaa katika nafasi nzuri. Japokuwa siku ya kesho pia mahasimu wao Simba Sports Club wanaingia pale kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam Ivana na Namungo, mchezo ambao nao wanataka kukaa katika nafasi nzuri, lakini tunakumbuka akiwa na kiporo cha mechi moja. Sasa aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Manara, tunafahamu hivi sasa anafurahia sana ushindi wa Dar es Salaam Young Africans. Amekuwa akiandika vitu mbalimbali mitandaoni, akifanya interviews na vitu kama hivyo. Sasa kikubwa ni kwenye mtandao wake wa Instagram ameweza kama kutoa motisha, lakini pia kuiongelea game ya Young Africans dhidi ya Coastal Union. Yeye kwa maoni yake kwanza ameposti video ambayo wakionekana wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans pale Mkwakwani Tanga tangu siku ya jana walipokuwa wakijiandaa na mchezo huu na kikosi kizima vile ambavyo kilikuwa kikiwasili Tanga, akisindikiza na caption akisema, yes, tumetoka kuwapasua makolo hamsa, lakini hatujashinda bado ubingwa wetu. Hatuna chochote tulichopata zaidi ya pointi 3 na heshima ya kumdhalilisha Dunduka. Yanga kipaumbele chake ni makombe, Yanga ni klabu ya mataji, mengine ni ziada tu. Mechi ya leo tunahitaji pointi 3, nothing more, haijalishi tunacheza wapi. Imekuwa ni desturi mbaya kwetu, tukimaliza kuwakanda manyang'au, mechi inayofuata tuna lose focus. Hii mwisho wake iwe leo. Wachezaji wetu please please, msituharibie furaha yetu. Ubora wenu tunaujua. We need 3 points. No excuse, no longolongo. Coastal Union ni timu nzuri, lakini tukicheza kwa ubora wetu hakuna wa kutuzuia. Tunapata alama 3 pale Mkwakwani Tanga leo. Mashabiki, kazi yetu ni kuwasupport na kuwashangilia na tutafanya hivyo. All the best Dar es Salaam Young Africans. Bila shaka mtarudi na alama 3 inshallah. Huyo ni Haji Sunday Manara. Yeye ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anasema kwamba wakitoka kuwafunga Simba Sports Club basi game inayofuata huwa wana lose. Unadhani hii dhana ambayo ameandika Haji Manara ni kweli imekuwa ikijitokeza mara kwa mara? Lakini maoni yako ni yapi kwa kile ambacho amekiandika Haji Manara, hiki ambacho nimekusomea kupitia ukurasa wake wa Instagram? Maoni yako ni ya msingi sana, niandikia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani. Ni shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Shule ina mazingira mazuri ambayo yanamwezesha mwanafunzi kuweza kujisomea vizuri na walimu mahiri sana katika ufundishaji ambao wanamwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% kwenye masomo ya science, biashara pamoja na sanaa. Na masomo ya ziada Sullivan Provost ndio nyumbani kwake. Kilimo, biashara pamoja na masomo ya michezo ni bure kabisa, na masomo mengine ya ziada ni lugha ya Kichina pamoja na muziki. Watafuta kupitia Instagram kwa jina la Sullivan Provost Schools na kwenye website ni www.sullivanprovost.ac.tz na kwenye namba za simu ni 0754 210812 au 0715 210812. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.